He, usikii mazee, kuna documentary fulani BBC walitoa ni last week but one, ile ilikuanga ya Mai Mahiu yenye ilikuwa inaongelelea mazee vile watoto wanafanyishwa upoko. Usikii mazee, amini usiamini. Murkomen anasema sasa hiyo documentary, ile ngori iko hapo kwa hiyo documentary yenye yeye aliona ni ati the journalist walikuanga hapo walikuwa wanataka kupaint our country in bad image. Na sasa unajua nini, mpaka saa hizi hakuna mtu ameshikwa, hivyo ndio Murkomen anasema, but investigations zinafanywa sababu Murkomen anasema ama journalist wa BBC walilipa watoto wadanganye. So according to Murkomen, zile vitu tulikuwanga tunasikia kwa hiyo BBC documentary ilikuwanga ni uongo. Hebu sikia. Our investigations have established that the BBC team primarily sought underage girls involved in sex work. Aya. However, some of the girls falsified their age to qualify for the promised sponsorship by BBC. No arrest has been made for so far. Investigations ongoing. Wanaangalia mpaka financial records na call data za kulink parties. Sasa hizo ni za kulink BBC na kulink na hawa wasichana wenye walikuwa wanaongea, watafuteni financial records. Unasikia mazee Murkomen anasema hii ilikuwa ni an attempt to paint our country in bad light. So according to Murkomen, hakuna any child sex trade yenye ina happen pande za Mai Mahiu. Watu wa Mai Mahiu jo, hii mpira sasa tunarusha pande ya kwenu, nyinyi ndio mna waonanga kama wako. So watu wa Mai Mahiu jo, nyinyi mnakubaliana na Murkomen ama ni namna gani? Na unajua sasa ule journalist mwenye alipiga hii story anaitwa Njeri Mwangi. Njeri Mwangi ni wife wa Boniface Mwangi. So unacheki mazee penye hii story yote inashikana pale kwa Murkomen anasema it's an attempt by journalist kupaint our country in bad light. Unajua si mara ya kwanza mazee Murkomen anapigana na majournalist. Kuna siku ingine jo wameletana mbio sana na Murkomen na Larry Madowo, mpaka Larry Madowo akamwambia, "My work is to report about Africa accurately, not positively." Hiyo time sasa Murkomen alikuwa anasema ama journalist mazee wanachukuanga stori zetu za Kenya wanazipiga vibaya hata bila kujali kuhusu nchi yetu, but the same journalist wakienda mahali kama Iran, Israel huko hivyo wanaripoti hizo mastori vizuri bila story kibao, but wakikuja Kenya wanachoma. Hiyo story mazee nyinyi mnaiona aje? Nimeshangaa sana. No arrest has been made so far.